Naam, tunaendelea na mjadala wetu ikiwa sasa hivi saa 5 dakika ni 13 saa zetu za Afrika Mashariki. Alex Wachira tuko naye studioni, aliyafanya mengi katika kutengeneza kwa mpango ama ukipenda manifesto ya Kenya Kwanza. Immaculate Shamala pia anasema alikosa usingizi wa siku nyingi na anafurahia kwamba yale ambayo kwa anatafuta yamejumuishwa hapa ndani. Na pia vile vile niko na katibu katika bunge la Wazalendo ambao pia wao wanasubiri kuziangalia manifesto zote ili waambie wananchi ni njia gani ambao wanatakana waweze kuifuata. Nitakukaribisha Edward Rioba. Nafikiri pia wewe ulifuatilia kwa karibu manifesto ya jana. Ilikuwa tumeanza na swala zima la kilimo ambalo lilikuwa limezungumzwa, tunajaribu kuweza kulichanganua zaidi.
Nimeifuatilia karibu sana.
Katika yale ambayo yalizungumziwa kwa kilimo hapo jana, kwa mujibu wa Immaculate, kwa mujibu wa Alex, wanasema kwamba huu ndio mpango mzima utakaosuluhisha masuala ya kilimo hapa nchini Kenya. Yapi ambayo uliyasikia ambao uliafikia nayo na ni yapi ambayo nadhani kwamba lazima yafanyiwe kazi zaidi?
Rashidi, asante kwa kunikaribisha. Jana nimesikiliza manifesto, nimesikiliza sana, ingawa sio sana zaidi, lakini nimesikiliza zaidi na zaidi. Nataka kusema hivi kwanza, kwa kwanza. Rashidi, kila kitu ambacho mwanadamu anakipanga kinawezekana. Kwanza tukubaliane hiyo. Inategemea wewe ambaye unataka kutekeleza jambo hilo, unayeyaongea yako ndani ya roho yako, unayeyaongea yanatoka ndani ya roho, au unaongea kinywani kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Mfano, mambo ya kilimo kwa ujumla nilivyoyasikia ameyaongea, kuna sehemu mimi namkosoa kwa asilimia kubwa. Nachukulia mfano umetendeka hivi karibuni, tuseme kipindi cha nyuma. Kwa mfano, watu wa kaskazini mwa bonde la Ufa, biashara yao kubwa ni kilimo. Hawa watu wanategemea sana biashara ya mahindi, lakini ambaye ana mipango ya kutekeleza mambo haya ndio namkuta anaagiza mahindi akileta katika nchi hii. Hawa watu wanategemea watafaidi nini kutoka bonde la kaskazini? Wanategemea kilimo, na wewe umeleta zaidi, umewatumia watu kwa kuwadanganya kwamba wewe wao ndio wanatoa kwenye mashamba yao wakiuza. Sasa watakuamini vipi kwamba hayo unayoenda kuyaongea utayatekeleza?
Alex anasema mengine alikubali, lakini hapo kwa mahindi na nafikiri ni swala ambalo walikosana kwamba wakati mwingine pia palikuja na hoja ya kwamba viongozi wengi wasishiriki ama wasiingie biashara na masuala ya kiserikali.
Hiyo ndio wanasema conflict of interest.
Alikuwa ni hoja inazungumziwa kwa sababu inaharibu kidogo.
Ndio wanasema kwa kimombo ni conflict of interest.
Aha. Naam.
Mimi nitasema hivi, kwa yale malengo ambayo aliyoyasema jana katika ile kongamano pale Kasarani, kwa kimombo, na wakati nilienda shule ya university, kuna tulikuwa tukisema malengo ambayo unatadhimia kuyalenga na kuyafanya lazima yawe smart objectives. Smart ni kumaanisha kwamba lazima hayo malengo yawe specific, yawe measurable, yani unaweza pima useme nitafikisha kiwango hiki. Lazima yawe achievable. Lazima pia yawe realistic, yasiwe ni malengo ambayo umeyatoa utopia ukayaleta hapa. Na mwishowe lazima yawe na timelines, yani yawe na muda ambao unatadhimia kuyalenga. Naweza sema ya kwamba na bila without an iota of doubt ya kwamba yale malengo ambayo tuliyosema jana pale Kasarani yote yanaweza kuwa yanaweza timizika. Sitaki kurejelea mambo ambayo mwenzangu ameleta ambayo ya mahindi, na kwa sababu it is not on record that kunaye ambaye alileta na useme yeye na evidence itolewe isemekane yeye ndiye alileta haya mahindi. Vile vile ukumbuke ya kwamba kuna kitu ambayo tuna within the COMESA region we have some trade agreements. But most important, kuna vitu ambavyo tunasema ya kwamba we have a deficit ya maize production katika jamhuri yetu ya Kenya. Na ndio maana kwa ile lengo letu ya agriculture tunasema lazima tusaidie mkulima kwa kumpatia mbegu ambazo they are good quality seeds ambazo zitaleta production yake iende juu, na pia lazima tumpatie kitu inaitwa agricultural input, that is fertilizer, na bei ambayo iko chini, ndio aweze kupigana na wenzake wakulima wenzake within the region of the COMESA region. Kwa maana huu mkulima ambayo ako nchini Kenya, ukimpatia farm inputs ambayo kwa bei ambayo iko juu, then umpe fertilizer kwa bei ambayo iko juu, Ili hali mwenzake ambayo analima kule Uganda ama Tanzania ama Zambia, bei yake, the cost of input iko chini. Hakuna vile anaweza ku compete competitively na huyo mkulima mwenzake. Kwa hivyo lazima serikali iingilie kati, iensure that number one, farm inputs ya quality seeds, fertilizer imeenda chini. Pia tuangalie implements, that is a machinery ambayo inatumika kwa ukulima. Pia tuiangalie what taxation are we doing in terms of the tractors, the plows and what have you, ili pia hizo ziende chini, ili huyu mkulima aweze kuwa ana compete regionally, because yes, we are a country that we are on our own. However, we are also subject to the trade agreements that are within the region. Na mahindi ambayo inatoka, na ndio unaona pia kwa ukulima wa sugarcane kule Western Kenya, cotton pia, the same rules will apply. We should be able to put the farm inputs, lower the cost of production for our farmers. That way now they can compete competitively within the region.
Na kuweza kutoa viwango bora vya mazao yetu hapa shambani.
Yes. Yeah.
Naam, kuna jambo lilizungumziwa ambalo linasimama katika kilimo na pia linasimama katika viwanda na pia linasimama katika nafasi za kazi. Yaani ni moja ambalo likifanyika linasimama katika vyote. Mfano alivyozungumza kwamba ukiangalia idadi ya ng'ombe ambazo zachinjwa hapa nchini Kenya zinatosha sisi kuweza kuwa na viwanda vya kutumia ngozi zile ambazo tunazipata kwa ng'ombe hawa ili na sisi kuweza kufanya viwanda vyetu vya kutengeza bidhaa ambazo zinatengezwa kwa ngozi. Hivyo basi itakuwa tumebuni viwanda na pia vile vile tumebuni nafasi za kazi.
Za kazi.
Ni nzuri sana ukilisikia lilikuwa linaweza kuzungumziwa. Kimtazamo wako linaweza kutekelezwa?
Linaweza, na nakubali na ndugu yangu akisema hakuna kitu hakiwezekani, bora tuwe na ile nia na njia ipo, the plan, na pia Wakenya waielewe hiyo nia na njia kwa kuchagua viongozi wa Kenya Kwanza, manake hivyo ndivyo tunaweza kufanya nini, kutekeleza. Natamani kusema hivi kwamba tusije tukaangalia hii swala la manifesto yetu kama ni la naibu wa rais. Hii manifesto ni manifesto ya kusaidia Wakenya uchumi wao, haswa kilimo, na kilimo ikiwezeshwa vizuri, ajira za watu zimepatikana. Hatutakuwa na ile nafasi ya kuangalia tu zile kazi za kuandikwa. Tutaweza kuambia watoto wetu si aibu wala si soni kukuwa mkulima, manake inakupa nafasi kufanya kazi na kuwa na pesa mfukoni. Manake hata ukiona katika elimu yetu tumefanya watoto wetu wafikirie kwamba ajira tu ni kusoma na kuandikwa. Lakini sisi kama Kenya Kwanza tunatamani kuambia Wakenya kwamba watoto wetu wacha waone ukulima una rotuba na pia una faida. Ndiposa tunasema tufanye ukulima, tulishe watu, lakini pia tukishalisha pia wananchi, afya inakuwa. Wajua pia a healthy nation, a healthy people is a healthy nation. Alafu tukiwa na afya tunatengeneza pesa. Basi pia tunakuza ile GDP yetu ya nchi. Na pia ukulima unasaidia kupanua viwanda, na ikipanua viwanda ajira zinapatikana, na pia zikipanua viwanda tunapata nafasi kufanya biashara si kwa sisi kwa sisi, lakini pia tunafanya biashara na nchi zingine. Basi ndio muhimu tuliangalia swala la agriculture si kama ukulima tu peke yake, lakini pia faida yake katika hizo vitengo. Na tukiangalia venye ameuliza masuala ya mahindi, mie mwenyewe natoka kwa hiyo gatuzi la mahindi, na ukweli wa mambo, mahindi italetwa kama kuna uhaba wa mahindi. Manake uhaba wa mahindi huko kwa sababu pia kuna kitu inaitwa mchanga wetu, rotuba yake imeharibika. Ni lazima pia tuangalie vile tunaweza wezesha kuangalia hii rotuba ya mchanga yetu irudi kuwe sawa, kustahimili kupanda vitu fulani. Na unakuta kwa nini pia mahindi watu wanaleta katika nchi. Sitaki kusema ni nani ni nani, maana hatujui ni nani ni nani, labda kama we mwenyewe unajua.
Wanaleta kwa sababu wakulima wengi wamekataa upanzi wa mahindi, hawajaona faida. Lakini Kenya Kwanza tunasema mkulima yeyote tunataka afaidike kwa ukulima. Ndiposa tunawapa ile moral, tunawapa ile encouragement kwamba wafanye ukulima kwa wingi, tusije kuleta mazao bali sisi sasa tupeleke mazao kule nje.
Sema kitu ndivyo. Kwa unasema kwamba kulingana na uno mpango mzima ni kwamba hizi nguzo zilizopo zinaoana kwa njia moja, moja inategemea nyingine, nyingine inaweza kuzalisha nyingine.
Kabisa. Naam, nyingine. Kabisa.
Ndio mpango ambao umekuwa hapa ndani, na nafikiri ni fursa ya kipekee kwa mtazamaji kuhakikisha kwamba mnazisoma hizi manifesto za wagombea wote. Wewe kama hata kama unashabikia Agano, soma ya Ruth. Kama unashabikia Ruth, soma ya Kenya Kwanza. Kama unashabikia Kenya Kwanza, soma ya Azimio na kadhalika, ili baadaye uweze kufanya maamuzi ya busara, uweze kuangalia ni nani ambaye anastahili wewe kupata uungwaji mkono wako. Nafikiri kama umeweza kumsikia ndugu yetu anasema kwamba yale maswala ya kwamba mtu kuleta mahindi ni kweli, ni mwanya ambao unaweza kuwepo wakati kutakuwa kuna uhaba wa mahindi, lakini kama itakuwa wakulima wa mahindi wanalipwa vizuri kutokana na mazao yao na wameweza kupata mbolea, wameweza kupata mbegu kwa bei bora, tunazalisha mahindi kiasi kikubwa, inamaanisha hata huo mwanya kama walikuwepo kweli wanaoleta, huo mwanya utafungwa na watakuwa ni Wakenya peke yao wakianza ukurasa mpya.
Rashidi, naanza kwa kusema hivi. Uongozi uliopo mamlakani saizi ulileta pembejeo ambazo ni mbovu zikaribu ardhi ya watu wa mkoa wa Bonde la Ufa. Hivi sasa wanateseka kwa sababu ya pembejeo zilizokuja. Mbolea zilikuja zikaharibu ardhi. Na tunavyoongea wewe na wewe saizi, wale watu kitambo warudishe hii, ina maana itawachukua muda kwa sababu ardhi inaharibika. Na ndio maana unaona mabwenyenye ambao wako serikalini, ambao ndio wao wametengeneza manifesto hii wakishirikiana na hawa ndugu zangu waliopo hapa saizi. Umenisikia? Wanatumia mwanya huo kuwanyanyasa ndugu zao. Sasa tutakuwa na uaminifu vipi au tutawaamini vipi kwamba hawa wakiingia hawatawanyanyasa wale watu? Mfano mimi nachukulia kwa mfano, tutakuwa na uaminifu gani? Yaani nitajiamini vipi ili niamini kitu kama hicho? Pili,
Ndio maana walikuwa wanasema kwamba uaminifu unakuja wakati tumekutana na wakulima na nini, kuna zile chata mnatia sahihi kwamba tumekuwa makubaliano kati ya sisi na nyinyi.
Naam.
tumeshazoea miungano hiyo. MOU hizo tumeshazizoea katika nchi hii. Watu wanakuja wanaongea na nyinyi, kesho na kesho kutwa wanawaruka, watakuja na mbinu nyingine wakati tutafika uchaguzi mwingine. Umesema swala la mifugo. Katika Afrika nafikiri Ethiopia ndio inaongoza kwa mifugo mingi. Inafuatia Tanzania nafikiri. Ethiopia nafikiri ina zaidi ya milioni 60 na kitu kwenda 70, inakuja Tanzania milioni 30 na kitu. Kufikia jana Kenya ni milioni 21, lakini nilisikia ni milioni 30. Kufikia jana Kenya ni milioni 21. Na zinachinjwa ng'ombe zaidi ya milioni 2 na Kenya. Hiyo ni ukweli. Lakini kitu hofu yangu ni kwamba hapa wanasema wanaweza wakatengeneza ngozi. Ngozi hii ikatengeneza vitu hapa Kenya, vikatengenezwa viatu, vikatengenezwa mikoba, vikatengenezwa nini. Hizi ngozi ambazo ziko hapa zinaweza zikafanya kazi wapi? Kwa sababu hatujaona. Kwa sababu nikiangalia mimi na nikifuatilia, mimi niko bahati nzuri pale mpakani. Kwetu sisi wazazi wangu wanauza mahindi, wanauza ulezi, wananunua ngozi kutoka Tanzania, kutoka Mara kaskazini kule. Wanaleta wapi? Wanaleta upande huu wa Kenya. Ni mbinu gani watatumia ili wasichukue mifugo ya wale wa kule ambao ndio wamechukua hizo ngozi wanazileta huku, ili wakulima wa Kenya wanaohusika na mambo ya mifugo wafaulu katika vitu vyao. Ukiangalia kaskazini hawana mabwawa ya maji, wana mifugo inakufa kila kukicha. Ina maana ile ni hasara inakwenda ya mifugo, ile ni hasara inakwenda ya ngozi. Wana mikakati ipi ambayo wataifanya ambapo hatujaona wameifanya sasa hivi wakiwa ndani ya serikali? Usicheze na mtu kuwa namba 2. Ina maana huyu mtu ni amri jeshi mkuu, anajua mambo yote. Atafanya wale watu wa kaskazini ile mifugo wanayo, zile ngozi zile wazitumia hapo ambapo wangeimplement saa hizi Wakenya waone, wakijua haya wanayotueleza yako sahihi na ya ukweli. Hiyo mimi ningeweza, labda ndugu zangu wangeweza kunifafanulia hiyo naye nielewe kidogo.
Alex, nafikiri kama umemsikiza vizuri Edward, ni kwamba mpango mzuri ambao umeweza kuzungumzia, lakini unahitaji vitu fulani kuweza kufafanuliwa na ile hakikisho kwa wananchi. Na pili pia anasema kwamba ile huduma ya kwanza huwa ni muhimu kabla kutibu, na huduma ya kwanza ingepatikana sasa tukisubiri kutibu mtu katika tukisubiri baada ya uchaguzi unaokuja. Hajaona huduma ya kwanza, vipi aamini kwamba tiba itapatikana?
Nataka kwanza kumkosoa Edward kwa maana amesema ule namba 2 pia ni amri jeshi mkuu. Amri jeshi mkuu ni mmoja na ni rais ambayo ni wa Jamhuri ya Kenya.
Kabisa.
Ule ni msaidizi lakini si amri jeshi mkuu. La pili nataka kusema ya kwamba maneno ya kilimo, na tulisema ya kwamba fact is 50% of our GDP inatoka kwa kilimo. Nao tukitengeneza kilimo ndio tunaingia kwa sekta ya pili ambayo tunaita manufacturing. Na vile ambavyo tulisema tunachinja mifugo milioni 2, the hides and skins ambazo zinatoka kwa hiyo mifugo ambayo tunachinja milioni 2 ndio sasa inaingia katika sekta ya manufacturing. Nataka kukueleza Edward, na utakubaliana na mimi ya kwamba ukichinja leo, ukichinja nyumbani, chances are high hiyo hide ama skin itakuliwa na mbwa hapo nyumbani. It means we are not utilizing to the maximum the hiyo carcass ambayo tunaitoa. Zile hides and skin ambazo zina end up to the manufacturer ni zile ambazo zimetolewa pale kwa slaughterhouses na sio zote. Kumaanisha kwamba with the way we are going as this country after 10 years of devolution, tunaweza kuwa na every region iko na a region ya leather tannery. Tuko na leather tannery moja iko ambayo pale Thika, kuna moja iko hapo, kuna ingine iko Athi River. There is no reason why hatufai kuwa na tannery pale Garissa, Isiolo, Lodwar. Lazima tuwe na tannery. The moment now we have tannery that we are treating our leather such that manufacturers now of shoes, leather, leather belts, handbags, wawe sasa wale wawekezaji wakuwa najua that if I set up a factory, for example, in Nakuru or in Nyeri, I am sure that nitaweza kununua treated leather kutoka factory ambayo ina tannery ambayo iko Isiolo na ile ambayo iko Garissa. Na ukumbuke ya kwamba wakati huu na katika hii manifesto naibu rais alisema ataendelea na mpango wa barabara, kumaanisha 250 billion ya roads bado itaendelea. And what the roads are doing is enabling. You know, roads are enablers of business. Wakenya tunafaa tuelewe kwamba roads are not necessarily just vile alisema ambao kwa Kenya Airways, they are enablers of business. They enable the country now to open up. Sasa ukiwa na factory yako ya leather ambayo inatengeneza leather jackets, inatengeneza belts, inatengeneza viatu, na unajua kwamba tuko na takriban wanajeshi, tuko na askari polisi, tuko na NYS, hao watu wote ukiangalia viatu ambavyo hao the uniformed forces wanatumia, leave alone now us as individuals who are citizens, the uniformed forces, there are more than 500,000 people who are wearing those shoes. And you can imagine kila mwanajeshi, kila askari polisi, kila NYS, kila askari wa msitu lazima avae kiatu, na chances are high per year anapewa how many boots of shoes? Mbili. Hao watu, there is no reason why we need now to be importing. Ingia pale Bata, Limuru. The moment that they know that they have a reliable source of leather, then there is no reason why they should not increase their production and make Kenya the regional production of shoes, then they distribute within East Africa. So the most important thing ni kutengeneza cost of production. Na ukumbuke pia alisema maneno ya stima. If you look, yes,
Tutakuja hapo, tutakatumalizia swala la kilimo na masuala ambayo kwamba unajua kwamba ni kilimo ambacho kimeingiliana na masuala ya viwanda kwa sababu ni bado ni ufugaji ambao unaendelea.
na manufacturing. Yes.
Bila shaka taka tuweze kusonga na nafurahi sababu tunazungumza na tukitafuta jibu na suluhu ya manifesto hii na kuangalia ni jinsi gani itaweza kusuluhisha. Lakini mwelekezi wangu kama si nampata vizuri ni kwamba anasema tuelekee kidogo Eldoret kwa sasa hivi ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa anatarajiwa kufika kule katika shughuli ya mahafali na pia vile vile anatarajiwa kuweza kufungua hospitali pale maeneo ya Eldoret katika kambi hiyo ya kijeshi. Kwa hiyo tuelekee moja kwa moja tusikie kinachoendelea kwa sasa. Lakini utaniwia radhi, tutakwenda nafikiri kidogo Wanyama anajipanga tutaelekea kule. Kuna hoja tutaendelea tu kwa kifupi alafu tutaendelea kule. Kuna masuala ambayo yanaibuka hapa mazuri ambayo tunaweza kuyazungumzia kwamba amesema Inawezekana anachokizungumza naibu wa rais, kama tutaweka mikakati ya kuwa na viwanda kwanza kabisa vya kuweza kuangalia ni jinsi gani vitaweza kuitengeneza na kuitayarisha ngozi ile kwanza, alafu baadaye itakuwa inafungua soko. Hivyo basi hata ile pesa ambayo tunatumia kama serikali kununua viatu kuzipa katika idara zetu za usalama na wanajeshi, tutaanzia hapa, ambalo ni jambo zuri kusema la ukweli. Lakini kitu ambacho kinajitokeza wazi ni kwamba hapo hapo kuna kuja na kitu kimoja kwamba kwa jinsi ambavyo serikali yetu ilivyo hivi sasa na mzigo tulioubeba wa deni na gharama ya maisha na haya mambo mazuri yote ambayo yapo katika manifesto tatu ambazo nimeziona hivi sasa, nazungumzia ya Azimio, Roots na Kenya Kwanza ambayo ndio tuko nao hapa The Plan, zinahitaji hela. Tunaweza hii tabasamu ambayo Kenya Kwanza mmeiweka katika wafuasi wa Kenya Kwanza inaweza kuwepo. Hela ipo ya kutoa tabasamu, ama wananchi watanuna endapo mtatengeza serikali inayokuja? Immaculate.
Asante. Mwanzo tulisema sisi kama mrengo wa Kenya Kwanza tunataka kuleta utu katika utendakazi. Hatutamani kupea wananchi mizigo ambazo kidogo zimetulemea kitambo. Ndiposa unasikia tunasema kwamba letu ni uchumi, na hii uchumi ni kwamba yule mwananchi asije akapata hiyo mzigo mzito katika hali ya kuinua uchumi. Umeuliza swali nzuri, hela itatoka wapi? Hela inatoka mwanzo, na hii swali liliulizwa na nakumbuka jana lilijibiwa na vinara wa Kenya Kwanza kwamba ni vyema kwanza tufunge mianya ambazo zipo. Kuna watu huwa hawatoi ushuru hii Kenya. Ni vyema tuwe na ile sera nzuri na pia kuenforce hiyo sera nzuri, watu watoe ushuru. Hiyo ni ya kwanza. Pili, tunajua tuna deni kule nje, madeni. Mwanzo si deni, madeni. Na nakumbuka Mheshimiwa Musalia alisema hivi kwamba it is important to honor our debts, kwamba ni muhimu na pia ni jambo la busara kukubali kwamba tuna deni na dawa la deni ni kulipa. Ni vyema pia tuzungumuze, tusemezane na wale ambao walitukopesha, watupee pia njia ama tukubaliane vile tunaweza lipa hizo deni. Alafu tukishaelewana deni zinalipwa, lakini kulipwa kwa deni ndio kutarudisha pia uchumi uwe chini. Na mambo mbili, unataka kusema kitu?
Kwa sababu Immaculate, kuna kitu hapo unazungumza, labda pengine kwa dakika moja unijibu tu, alafu tuende, alafu narudi kuweza kuzungumzia. Umezungumza kitu cha maana ambacho niliwasikiza jana kwamba tutakaa nao chini endapo watatengeza serikali inayokuja, kwamba kweli tunajua kwamba kuna deni hili la kiserikali liko mwalipa hivi, tuomba si tulipe kwa mpango huu.
Naam. Naam.
Sawa kwamba tunaweza kulipa, lakini inafika mahali ya kwamba hatuwezi lipa deni bila kujiwezesha kama taifa.
Naam.
Kwa hiyo itakuwa ni kwamba twalipa deni na twakopa deni lingine la kila kujiwezesha. Tutawezaje kuweka katika mizani? Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba leo serikali iingie iwe kwamba inaweza songa hivi hivi.
Inalipa deni.
Lazima serikali iweze kujiinua. Tulipe kwa kukopa na kwa kuhakikisha kwamba watu wanalipa ushuru.
Na ndio nimesema kwamba ni lazima Mkenya, it is our civic duty kwanza kutoa ushuru. Ukweli wa mambo, kuna Wakenya hawatoi ushuru. Tuanzie pale. Kuna mianya zipo ambazo zimefanya Wakenya hawatoi ushuru, na si Mkenya yule mdogo, ni hao Wakenya ambao wanajiita wenye nchi. So ni vyema kwanza tutengeneze a policy environment ambapo watu watalipa ushuru kulingana na vile unajikimu. Hiyo ndio ya kwanza. Na basi wakilipa unakuta tunajiwezesha. Pili, maswala ya ufisadi. Tunapoteza pesa nyingi sana kwa ufisadi. Iwapo sisi kama Kenya Kwanza tutachukua hiyo nafasi ya kuongoza hii nchi, ni vyema tufunge mianya za ufisadi, ndio hizo pesa zitusaidie kujifanya nini? Kujisimamia. Alafu tatu, lazima tukitengeneza serikali tuzungumzie deni ambalo lipo. Waona, na tuseme mtupe hii muda, manake bado tunajitengeneza huku, ndiposa tuweze kufanya nini? Kulipa hiyo deni.
Na bila shaka anaeleza kwa utaratibu zaidi kwamba uwazi ndio kitu cha maana zaidi endapo watatengeza serikali, kwamba kweli tuna deni, tunajaribu kupinga kuziba ile mifereji ya ufisadi na pesa ambapo inapotea, na Wakenya ambao watakuwa wamekataa kuweza kulipa ushuru watakuwa wanaakifishwa umuhimu wa kulipa ushuru na walipe ushuru, maanake ndio tegemeo La nchi yetu ya Kenya. Najua kila mtu ataka kuweza kuchangia, Edo ataka kuchangia, nimeona pia Alex kwa ameweza kuchukua maoni kidogo kuweza kuzungumzia masuala ya deni, lakini utanipa nafasi tuchukue mapumziko mafupi. Tuko hapa kwa ajili yako na bado plan ni nono mno, hatujafika hata nusu ya plan hii. Kwa hiyo wako hapa kuweza kuchanganua kipengee baada ya kipengee. Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.